Popote hapa. Hii mkutano mimi nilikubali wakati Mheshimiwa Kamuren, kwa heshima ya Mheshimiwa Kamuren peke yake, ndio hao wananchi wakakubali kwamba tutakuwa kwa mkutano na tungetaka tusikie Mheshimiwa Kamuren na Mheshimiwa Kamket, kwa sababu tumekuwa na mikutano za amani nyingi na zote ni za uongo, zote ni za uongo. Mpaka mi mara mingi kabla Kamuren hajachaguliwa, mara mingi you have heard me, I have been very tough and I have been very radical on matters peace. We spoke with him for about 1 hour kwa simu kuconvince mimi kwamba huenda kuna matumaini katika hii mjadala. Because we go to peace meetings, tunaenda Kipilion, tunaenda wapi, tunaongea, tunafahamiwa. Kwa mfano ya juzi ambayo inaniudhi sana. Ya juzi hakuna mtu, unajua tumeambiwa mara mingi, tuko na MCAs wenzangu wale wananiambia hawa ni wakora, sisi hatuna issue na hiyo, na hii ni watu wanataka tu ng'ombe. You were with Kamuren, I'm told, kwa Mheshimiwa IG mkaongea, tukaamini kwamba kumbe sisi ndio tumeogopa kurudi, wacha turudi nyumbani kwa sababu nyinyi mmeongelesha watu huku. Watu kurudi Selemoi na Mailuk wanaenda huko wanachochea watu wetu hapa. Saa hii tunaongea tuko na watu wanne wako na majeraha na hawakukosea mtu. Hawakukosea mtu. Mmoja wao ndio huyu jamaa huyu. Ameenda tu, mbunge wetu amesema nijenge Ramacha hapa. Ramacha ni kwetu, Ramacha ni nyumbani. Ajenge hapa. Hajaenda mahali kuna mzozo. So when Kamuren told us tumeongea tukue na amani because we have elected him. Na nataka nikwambie Kamket, tumetoka uchaguzi. Sisi tuliongeleshana hapa tukasema Pokot wanachakuanga wanaume. Walichakua Lotodo, wakachakua Kamama, wakachakua wewe, wakachakua Professor Lonyangapuo. Sisi tukaongeleshana hapa South pia tukasema this time pia tuchakue mwanaume ya kuwezana na nyinyi huko. Ndio wamechakua Kamuren na wakachakua mimi na wakachakua wanaume wengine. Na tuko wanaume kweli kweli, wacha mimi nikwambie kweli pana Kamket, it's not a question of kupemberesana. If kama hii maneno ya amani ni ukweli, ikuwe ukweli. Na kama pia ni story, ikuwe story. Kuna haja tudanganyana hapa. We can't keep killing people, people dying over and over. So it's because of our friend Kamuren that we will want to listen to you. We will want to listen to what you are telling us. I watched your clip today several times when you told the government, we will give you in the doses that you want. If you want peace, we will give you peace. If you want anarchy, we will give you anarchy. Pia nataka nikuambie hiyo. Hapa we are ready for peace. If you give us peace in Tiaty, we are also very ready. Lakini kama ni mchezo, sasa sijui itaelekea wapi. Otherwise hatuna maneno.